It's the commission that wrote to EACC and forwarded the names of the candidates.
Ripoti iliyotolewa na tume ya kukabiliana na ufisadi nchini EACC inayoorodhesha baadhi ya wagombea ambao uadilifu wao unatiliwa shaka imezua tumbo joto. Hali hiyo inatokana na kuwa IEBC tayari imewapa baadhi ya waliotajwa vyeti vya kushiriki katika uchaguzi kama wagombea. Kulingana na mwenyekiti wa IEBC, tume haikuwa na budi, kwani kulingana na sheria za sasa, iwapo mtu amekata rufaa ya kesi hapaswi kuzuia kuwania nafasi ya uongozi. Jaji Mkuu Martha Koome siku ya Jumanne alibuni jopo la majaji watatu linaloongozwa na Jaji David Majanja kushughulikia kesi hizo. Majaji wengine ni Chacha Mwita na Mugure Thande.
To appeal that that case then be heard as soon as possible within this framework of 2 weeks before the commission starts preparing the ballot papers, so that if there's any directions from the court on the issue of integrity and the clearance, then we shall incorporate the decision of the High Court.
Kwa sasa Chebukati amekiri kupokea ripoti kutoka kwa tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi EACC inayoangazia wawaniaji 241. Mmoja wao ni mgombea wa urais wa chama cha Justice and Freedom Justus Juma, ambaye alisemekana kuwasilisha kitambulisho cha mwanadada kwa jina Hannah Wairimu Keguro kama chake.
When I submitted my declaration form to EACC, not only did I write my ID correctly, but I also submitted a copy of my ID, which is a requirement.
Yes, we cleared him last time. Justus Juma, the data is captured by EACC is actually not the full data of his ID. Justus Juma's ID has no problem.
Licha ya kutaja hilo kama baadhi ya makosa katika ripoti hiyo, IEBC inatarajiwa kuangazia zaidi ripoti hiyo nzima na kuitumia kufanya baadhi ya maamuzi. Swala la iwapo wale waliohusishwa na kesi za ufisadi watajipata debeni linategemea pakubwa uamuzi utakaofanywa na jopo la majaji watatu walioteuliwa na Jaji Mkuu Martha Koome. David Kagina, K24, toka ukumbi wa Bomas, Nairobi.